Ebane, ni timu ya Pede Sport dhidi ya watoto wa Asku. Niko hapa na golikipa kutoka timu ya Asku, niko hapa kupiga naye story moja mbili tatu katika harakati ile ya kipindi cha kwanza. Ebane, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Ndio.
Unajisikiaje kwa matokeo haya ambayo yamekwisha kutokea hapa kwenye kipindi cha kwanza?
Mimi sijasikia vizuri sana. Yaani wajuri wetu wazidi kufocus.
Wachezaji wenu ni kwamba wazidi kufocus. Na ni kitu gani kilichowapa ugumu katika kipindi cha kwanza hadi matokeo haya ya kwele ya 0-0, na nizidi kuangalia kama moto unapelekwa kwenye nyavu zako hivi?
Sisi kinachotupelekea sisi tukose ni ile nani mchezo ile, yaani sisi tunafuatilia mchezo wao.
Bwana huyu hapa ni golikipa wa Asku anasema kwamba kitu kilichowapa ugumu ni kwamba wao wanafatisha mchezo wa watu wengine. Kwa hiyo mchezo wenu nyinyi ni mchezo upi zaidi sana?
Mchezo wetu sisi ni ule wa kubutua tu, yaani ndio wanacheza cheza kwetu sisi, wanacheza cheza ile ya piga piga tu bila kuangalia watu wanapiga.
Na kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika katika kipindi cha pili ili kuwapa nyinyi matokeo mazuri sana kwenda kufunzwa katika hatua ya fainali?
Nitawaambia wachezaji wenzangu ili wazidi kufocus ili waanze kutachi ile nani mpira, waanze angaliane.
Bo, Huyu hapa ni golikipa wa Asku akisema ya kwamba katika kipindi cha pili ni kwamba kuna mabadiliko ambayo mwalimu anatakiwa kuyafanya.
Tutapata matokeo.
Na vipi kwa upande wako wewe, kama wewe, ile moto ambayo unakwenda kupelekewa inakuweje?
Ni kawaida kwangu tu.
Ni kawaida. Ule mganga alikwambia neno gani baada ya wewe kutoka pale kwenye mechi?
Hakuniambia kitu.
Lakini ushamuona hapa yule mganga aliyekuwa alikupashia ile madawa hivi?
Hapana.
Hujamuona hapa?
Na kwanza sijaona kwanza sisi hatutumiki dawa.
Okay, poa. Huyu hapa ni golikipa kutoka Pede Sport. Mimi ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, nita Mraziliano.